Kando na kocha pia nadhani pia kuna marupurupu hapa na pale. Itabidi idara hiyo ya ulinzi iweze kuangalia marupurupu, maanake nimekuwa nikiongea na wachezaji wawili watatu wanasema kwamba shida kubwa pale ni marupurupu. Wakati uongozi wa Joe Birgen wakiwa na Meja Olo walipokuwa pale, kuna vile walikuwa wametafuta namna kutafuta marupurupu kwa wachezaji.
Ndio.
Maanake wachezaji bila marupurupu ni kazi ngumu.
Ni ngumu. Na wenzao wa polisi huku wanakula na kushiba kwa kweli kweli. Sijui Modo, joto lilimshinda Mombasa na Bandari.
Na nitasema kitu kimoja kwamba ukimfuatilia na ukufunzi wake na uzoefu wake wakati anachukuliwa kutoka Leopards
Tunaomba zile picha za makocha hawa kama tutazipata itakuwa bora.
akienda zako huko Mombasa Bandari, naweza nikasema baadhi kwamba Anthony Kimani bado anakuwa katika huu ukufunzi. Ukiangalia uweze ukasema kwamba kuna taji labda anajivunia ameshinda kama mkufunzi, ama kuna sifa ile ya kuzungumza wakati wake kama mchezaji, kama mkufunzi.
Wa kusikizwa pia na wachezaji.
Kwa hiyo nafikiri bado na yeye kujiunga na Ulinzi, mimi kidogo nina wasiwasi na hilo kwa sababu ukiangalia historia ya timu ya Ulinzi miaka kama minne mitano iliyopita, kuna mkufunzi mmoja alikuwa anaifunza timu ya Ulinzi, nilikuwa naye Afraha, jina Ntalibana, akaondoka baada ya mwezi. Nikamuuliza mbona, akaniambia Hasani, hapa Ulinzi tatizo ni moja, kama wewe si mwanajeshi, umeona wale wanajeshi ndio utakuja wewe, wanakuona kama mtu wa nje.
Ndio.
Ile miezi mitano minne ya kwanza watakupokea vizuri, utakuwa mkufunzi, lakini muda unavyozidi kusonga, na hilo nililiona hata wakati Matano alipokuwa kule, na Matano unajua cheche zake pale kwenye touchline na makeke na nini.
Hakika.
Sasa yule mwanajeshi anashangaa nini, ananiambia nini na yale matusi na nini. Kwa hiyo utaona tu na umeona Ulinzi wao wanazunguka, baadaye wanawaregesha wale wanajeshi wao kina Onyiso, kina Simiyu, wanarudi pale.
Katika benchi la ufundi.
Kwa hiyo pale tunamtakia kila laheri, lakini ni kaa moto hapo ni kwa Ulinzi. Arocho amemzungumzia Tom Juma na uzoefu wake na tajriba yake kwa hao wakufunzi waliokuwepo, na kitu kizuri amehojiwa Ambani ambaye ni msaidizi wake. Akasema ni kwa namna gani atashirikiana naye. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanaulizana Ambani na Tom Juma, yupi awe mkufunzi, yupi awe msaidizi wake.
Naibu
Lakini nafikiri usimamizi wa Ingwe, unakumbuka tulizungumza na Shikanda kwenye Radio 47 siku ya Jumapili.
Ndio.
Akaahidi kwamba atampa support yote ile kama ile alikuwa anampa Aussems ili waende mbali na
amelipiwa nyumba mwaka mzima na amepigwa na ndinga kwa juu. Habari ndio hizo.
ahadi alizozitoa watayaangalia, watayatimiza, na naweza nikasema kama tunawapa makocha wetu wazawa nafasi kama hizi ni kitu kizuri tena sana.
Hakika. Arocho.
Sofapaka nikimalizia kwa mkufunzi hapo, nafikiri hajafanya usajili Eli Kalekwa, na alikuwa amepotea sana. Usajili ambao amefanya, kuna baadhi ya wachezaji amewaregesha, unakumbuka kina Ndirangu, kina Fiston, Abdurazak, lakini kwa kocha hajafanya usajili.
Kwa vile si kocha nyumbani ama amemkubali.
Baada ya mechi 5-6, niulize hilo swali.
Aitwa Haringongo.
Baada ya mechi 5-6.
We bwana we. FC Leopards juzi walipigwa mita 5 katika ile orodha iliyotolewa na wizara. Watu walinungunika, kwani wameshinda nini tena, mbona wanakuja katika nafasi ya pili? Wahid. Pili, Dan Shikanda miaka mitatu iliyopita katika shirika lingine tukizungumza naye alisema kila mchezaji akishinda taji atapigwa nyumba mpya. Kila mchezaji atanunuliwa nyumba. Miaka 25 hivi sasa hawajaliona taji. Wamemleta paka Patrick Aussems msimu uliopita, watu wakasema, lakini ukweli ilikuwa Leopards Ingwe wamekuwa kama kuku wa kizungu, mchinjaji ana tabu, anayekuja anawarindima tu, anawarindi. Nafasi ya 10 Leopards. Ushindani kati yake na Gor walishinda hiyo mechi. Lakini tatizo liko wapi tukiangalia kando na makocha? Labda Arocho wewe unajua za ndani.
Mimi nadhani kwanza hawa makocha sio makocha. Hawa kina Aussems hawa matapeli tu. Hakuna lolote. Mimi hawa makocha
Ameshinda na Simba yule Tanzania. CAF.
Hamna lolote bwana. Kwa nini nasema hamna lolote? Hebu tizame ni kocha yupi ambaye tunamlipa 700,000 alafu chini ya miaka miwili hajatuletea lolote. Jamani, tusije tukawa tu kwamba tunaamini chochote ambacho tunaeleza. Huyu Aussems kabla kuwa pale Simba alikuwa kocha wa timu gani? Mimi husema hivi, kocha mwenye hadhi yake bara Ulaya anafanya nini Afrika? Tuambianeni tu ukweli. Ukiangalia hivyo utaona kwamba hawa jamaa ni matapeli.
Engin Firat.
Matapeli mimi husema.
Kuna na yule jamaa alikuwa Sofapaka pia alimchukua yule mzungu yule. Jamaa anasema tumefanana.
Na hakukaa. Nafikiri akarudi tena zake Azam, tena akayoyomea zake.
Hakukaa pia ndio.
Yaani ni watu ambao hawana msimamo. Sababu unajua kuwa kocha, angalia kwa mfano kocha wa timu ya Manchester City.
Wanatuchezea mchezo hapa.
Ana msimu mingapi pale Manchester City? Ndio aweze kuweza kuleta utulivu, kuweza kuleta mataji. Lazima uwe umekaa kwa muda na ukaelewa kikosi. Lakini huyu ni kocha ambaye anamdai FC Leopards milioni 20. Yeye anatuma barua akiwa nje ya nchi. Inamaanisha kwamba yeye mwenyewe hata hajiamini kwamba anadai yale senti. Kitu ambacho mimi nasema na nafurahia sana ni kitu ambacho niliona juzi, ni Gor Mahia walisema kwamba hawatosajili wachezaji wa kutoka nje, na wao baada ya kumalizana na huyu kocha itabidi wajipige darubini waone kama kwa nini tuwe na makocha wa nje. Kama kocha analeta ligi, kwa mfano huyu wa Gor Mahia amepata ligi sawa, lakini wewe ni kocha unalipwa zaidi. Unajua hawa makocha wengi wao ama wachezaji kutoka nje wanalipwa na dola, na ndio ulipwe dola labda hautalipwa chini ya 250,000. Nikupe shilingi 250,000 misimu miwili, haujaniletea hata kikombe cha uji.
Na hakuna matokeo.
Ah, we tapeli.
Masiara.
Wewe tapeli.
Masiara. Umesikia vigogo wangu leo hapa ndani, na kila wanachozungumza kinatoa chechi na kinatoa taarifa. Kwa hivyo na wewe hakikisha uko katika kikosi, unaweza ukashiriki katika mazungumzo yetu ya leo 22047 22047. Pia unaweza kuingia zako kule Facebook, Twitter. Tumeuliza lile swali, je, swala hili la marifari hapa nchini Kenya kutolipwa na ubashiri wako wa mechi ya Arsenal na Manchester City. Ni weekend, siku ya Jumapili, ngoma inaanza baba. We chelewa chelewa utapata mwana si wako. Sasa bwana we, tunajitosa katika taarifa ambayo imetupagawisha, imetufanya tukapagawa, yani tukashtuka, hatujui tuanzie wapi tuishie wapi. Waswahili wanasema lisemwalo lipo, kama alipo lipo njiani laja, na dalili ya mvua ni mawingu, penye moshi patavuka moto. Kwa nini nasema hivyo? Marefari kumekuwepo na madai, wamejitokeza huku kisirisiri wakisema kwamba marefari wale waliochezesha ligi kuu nchini Kenya na makombe hawajalipwa mkupuo wao wa fedha katika awamu ya mwisho ya ligi. Sasa utafiti wa hapa na pale, tumezungumza na wawili watatu, wamekubali kwamba bwana, msitutaje tutakibalaa, lakini hatujalipwa kweli. Na hii leo tumezungumza pia na uongozi wa shirikisho la kandanda hapa nchini Kenya, lakini kupitia kwa afisa wa mawasiliano, kwa sababu tulimtafuta afisa mkuu mtendaji hatukumpata kupitia kwa simu. Labda atatoa taarifa wiki hii ama hapo kesho baada ya haya kuzungumzwa. Na tuanze na Ali Hassan Kauleni. Uthibitisho upo, marefari wameshazungumza kwamba hawakulipwa.
Naam.